Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Serikali ya Afrika Kusini yataka kuweka sheria kali kuhusu unywaji wa pombe hasa kwa vijana wadogo. Mkuu wa ujasusi Marekani atupilia mbali madai ya kuhusika na kusambaza uvumi unaozua utata kuhusu Trump na Urusi. Ugiriki na Uturuki zaonesha nia ya kujiunga na mazungumzo ya kuiunganisha tena Cyprus baada ya zaidi ya miaka 50 ya mgawanyiko.
Katika michezo, timu zimekuwa zinawasili huko Gabon tayari kwa kindumbwe ndumbwe, na ni wakati wenyeji wakijitahidi kuweka mambo sawasawa viwanjani kwa ajili ya michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika yanayoanza Jumamosi.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Mkurugenzi wa ujasusi nchini Marekani amekanusha madai yaliyotolewa na Donald Trump kuwa vyombo rasmi vya ujasusi huenda vilitoa siri za madai ambayo hayajathibitishwa kuwa Urusi ina taarifa za faragha na zenye utata kuhusu rais huyo mteule. Katika taarifa rasmi, James Clapper amesema amempigia simu Donald Trump kumweleza kuwa taarifa zilizofichuliwa hazikutoka kwenye taasisi rasmi ya ujasusi nchini humo. Zawadi Machibya anatuarifu zaidi.
Siku 8 tu zimesalia kwa Donald Trump kuingia ulingoni akiwa amiri jeshi mkuu, lakini hilo halifanyiki moja kwa moja bila rais huyu mpya kupambana na makombora ya shutuma kutoka kila pande.
No, not you. Not you. Your organization's terrible. Your organization's terrible. Let's go.
Yuko kwenye mgogoro na waandishi wa habari, kamati ya maadili, sekta za dawa na ulinzi, baadhi ya maseneta wake kutoka Republican na bila shaka taasisi za kijasusi.
Quiet.
Ripoti waliokuwa wakiichunguza sasa ni siri iliyo wazi, na kwa wandani wa Washington ni ama kweli au ni habari za kusadikika. Na taarifa hii iliyofichuka bila shaka ina athari za kisiasa.
I think it is deeply misguided for anyone at any level
Nadhani haingii akilini kabisa kwa yeyote katika ngazi hii kuhoji utendaji na nia ya wazalendo wanaotumikia jumuiya ya kiintelijensia.
to question the integrity and motives of the patriots who serve in our intelligence community.
Mtu ambaye kwa mara ya kwanza alikusanya taarifa za kijasusi ni Mwingereza Christopher Steele mwenye umri wa miaka 52 ambaye kwa sasa amejificha yeye, mkewe na watoto wakihofia usalama wao. Hivi karibuni alikodishwa kukusanya taarifa kumhusu Donald Trump, kwanza na Republicans kisha baadaye Democrats. Tuhuma kwamba amefichua siri zilipelekwa kwa FBI, lakini kukiwa hakuna uthibitisho, makampuni ya habari yakasimamia mpaka muhtasari wa kurasa 2 ukapelekwa kwa Rais Obama wiki hii.
As early as last summer, there were reports circulating that the Russians did have Whether or not the sources are telling the truth, we wait to see.
Kulikuwa na ripoti zilizozunguka kuwa Warusi walikuwa na taarifa hizo. Kama vyanzo vinasema ukweli ama si kweli, tunasubiri kuona, lakini tuhuma hizi zinachukuliwa kuwa za uhakika na taasisi za kijasusi za Marekani.
But these allegations are being treated as credible by the U.S. intelligence community.
Japokuwa hakuna ushahidi wa video, tayari urais wa Bwana Trump huenda sasa unatiliwa mashaka. Kwa kifupi, kuna maswali zaidi kuliko majibu, na hakuna kiasi cha ujumbe wa Twitter kutoka kwa rais mteule kitakachoondoa wingu linalofunika kuapishwa kwake wiki ijayo. Zawadi Machibya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kwa kutumia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Taarifa hiyo. Namna tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kiongozi wa Israel Benjamin Netanyahu amelaani vikali mipango ya kuandaa mkutano mjini Paris, Ufaransa, utakaolenga kuzungumzia mgogoro kati ya Israel na Palestina. Bwana Netanyahu, kama anavyosema mwenyewe, mazungumzo hayo yamevurugwa na Wapalestina kwa ufadhili wa Ufaransa kukubaliana na msimamo wa kuipinga Israel. Ndege ya abiria aina ya Airbus ambayo imenunuliwa na Iran imetua mjini Tehran. Ndege hii ni ya kwanza kwa nchi hiyo kununua moja kwa moja kutoka kwa watengenezaji wa nchi za Magharibi kwa miongo kadhaa, na kuwasili kwake kumeonekana kuwa ni ishara ya Iran kurejea baada ya kutengwa kiuchumi. Wa Iran hatimaye wataweza kumiliki ndege nyingine nyingi za aina hii. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel ameonya kuwa matumizi ya mpango wa visa huru katika ukanda wa Schengen utashindikana kama hakutakuwepo na ushirikiano wa taarifa za watu wanaoingia na kutoka.
Akizungumza baada ya mazungumzo mjini Luxembourg, amesema nchi 26 za Schengen hazina budi kuharakisha mpango wa kuandikisha watu kupitia mtandao. Na Afrika Kusini inaongoza kwa uraibu wa kunywa pombe duniani. Inaelezwa kuwa unywaji nchini humo ni maradufu ya unywaji wa kawaida duniani kote. Hii ni kwa mujibu wa takwimu za shirika la afya duniani WHO. Serikali ya Afrika Kusini inasema unywaji huu wa pombe kupindukia unagharimu serikali dola milioni 270 kila mwaka. Nchi hiyo sasa inataka kuimarisha sheria kuhusu matumizi ya pombe hasa miongoni mwa vijana. Beryl Monoko anatuarifu zaidi.
Unywaji wa pombe ni njia inayopendwa sana ya kujistarehesha nchini Afrika Kusini. Lakini maafisa wanahofia kuwa njia hii inayoenziwa sana imesababisha unywaji wa pombe kupindukia miongoni mwa vijana. Serikali imepania kuweka sheria kali ili kudhibiti unywaji wa pombe kiholela, lakini mpango huu umepokelewa kwa hisia tofauti.
Italeta madhara kuliko manufaa kwa watu wengi, kwani itasababisha kuwepo kwa hali ambayo itasababisha watu kutaka kunywa pombe zaidi kwa sababu sheria inawakataza.
I personally feel like changing the law.
Nahisi kuwa mabadiliko ya kisheria yatakuwa na manufaa zaidi, kwani hata sheria iliyopo ya unywaji pombe kwa watu zaidi ya miaka 18 haifuatiliwi.
Idara ya biashara na viwanda inataka kubadili umri wa kuanza kunywa pombe kutoka miaka 18 hadi 21 na pia kuwafanya wauzaji pombe kuwajibika kwa kuwahusisha katika kesi ikiwa waliowauzia pombe watashtakiwa kwa makosa waliofanya wakiwa walevi.
In South Africa, we have 60% of people don't drink, 40% drink.
Hapa Afrika Kusini asilimia 60 ya watu hawanywi pombe, lakini hii asilimia 40 ya wanaokunywa pombe wanakunywa kupindukia.
But those who drink, drink for the others. We are saying people are dying because of this, and then we want responsible drinking.
Tunasema watu wanakufa kwa sababu ya unywaji pombe kupindukia huku. Tunataka ustaarabu.
Maelfu ya watu hufa kila mwaka katika ajali za barabarani. Mwaka uliopita pekee zaidi ya watu 13,000 walifariki dunia, vifo vilivyohusishwa na ulevi.
Watu wengi sana wanaendesha magari wakiwa walevi. Kwa hivyo shughuli hii ya kuweka vizuizi na kufanya upekuzi lazima iwepo, kwani angalau itawatia hofu ya kuendesha wakiwa walevi, kwani wanaweza kukamatwa na polisi.
Lakini wakosoaji wanasema badala ya kuwadhibiti wanywaji, jitihada zaidi zinahitajika kuwaelimisha watu namna ya kunywa kwa ustaarabu na kujitambua kuwa inatosha.
Ni Beryl Monoko huyo akituarifu kuhusiana na taarifa hiyo, na nimepata ujumbe mwingi sana kuhusiana na taarifa hiyo, nitakusomea hapo baadaye. Vile vile baadaye katika matangazo haya tutakutana na dereva wa mbio za magari ambaye baada ya kustaafu miaka 50 iliyopita ameamua kushika tena usukani na kurejea barabarani. Huwezi kuamini, miaka yake ni umri wake ni miaka 70. Kumbuka matangazo yetu ya radio unaweza kuyapata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Takwimu za shirika la afya duniani WHO zinaonyesha kuwa Afrika Kusini inaongoza kwa uraibu wa unywaji wa pombe duniani. Serikali ya nchi hiyo hivi sasa inataka kuweka sheria kali kuhusu unywaji wa pombe hasa kwa vijana wadogo. Mkurugenzi wa ujasusi nchini Marekani amekanusha madai yaliyotolewa na rais mteule Donald Trump kuwa vyombo rasmi vya ujasusi huenda vilitoa siri za madai yasiyothibitishwa kuwa Urusi ina taarifa zenye utata kuhusu Bwana Trump. Amesema taarifa zilizofichuliwa hazikutoka kwenye taasisi rasmi za ujasusi nchini humo. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema anaamini mpango wa kuunganisha tena Cyprus baada ya zaidi ya miaka 40 ya mgawanyiko sasa unakaribia. Bwana Guterres amesema bado kazi ni mbichi, hasa upande wa usalama wa jamii zote mbili za Cyprus, lakini amesema suluhu yaweza kupatikana iwapo kutakuwa na nia ya utekelezaji. Mawaziri wakuu wa Ugiriki na Uturuki wote wameonyesha nia ya kuhusika kwenye mazungumzo hayo. Esther Kahumbi anatuarifu zaidi.
Baada ya majaribio kadhaa ambayo hayakuleta amani, wengi sasa wanaiona nchi ya Cyprus kama kaburi la kidiplomasia. Lakini je, huenda huu ukawa ndio mwisho wa mgogoro huu? Kiongozi wa Kicyprus ya Uturuki Mustafa Akıncı Anasema wakati umewadia wa kuunganisha Cyprus.
Vardığımız zaman final çizgisine bütün bunlar sonuçlanmış. We need to set up a united federal country now after 50 years of separation.
Tunahitaji sasa nchi ya ushirikisho.
It is high time that we are able to create a better future for our younger generations to develop peace culture.
Baada ya miaka 50 ya utengano, ni wakati bora sasa wa kutoa mwongozo kwa kizazi cha sasa na vijavyo, kubuni tamaduni za amani na ushirikiano.
Cyprus imegawanyika kwa makabila tangu mwaka wa 74 wakati Uturuki ilimiliki eneo la kaskazini katika hatua ya kulipiza kisasi hatua ya Ugiriki kufanya mageuzi. Cyprus ya Uturuki iliyoko kaskazini mwa Cyprus inatambulika tu na Ankara na ile ya Ugiriki ni mwanachama wa muungano wa bara Ulaya. Mazungumzo ya amani yanaendelea Geneva, lakini kuna baadhi ya vizingiti ikiwemo usalama, uwepo wa wanajeshi wa Uturuki kwenye kisiwa hicho na urais wa mzunguko kati ya jamii mbili zinazoishi pale. Hata hivyo, hawataki hata kufikiria kuwa watashindwa.
If we try to speak about plan Bs and so on and so forth, of course, this might create
Tukianza kuzungumzia mipango mingine, bila shaka huenda ikasababisha wengine kuwa na shaka, kusema kuwa upande wa Uturuki una mipango tofauti.
suspicion in the minds of other people saying that the Turkish side has other plans.
Haijamakinika kabisa. Lakini sivyo, tutafanya yote tuwezayo kutafuta suluhu.
That's not reality in business.
Lakini tukifanya kura nyingine ya maoni na wananchi wa Cyprus ya Ugiriki wakatae, bila shaka huwezi simamisha maisha.
This is not the case. We will do our best with all our determination. We will focus for a solution.
Kama waandamanaji ambao wamekuwa wakiandamana, Bwana Akanja anaamini kuwa mazungumzo haya ndiyo nafasi ya mwisho ya kuleta amani katika kisiwa cha Cyprus. Esther Kahumbi, BBC.
Na mwanamke mwenye umri wa miaka 72 ambaye ni dereva wa mbio za magari aliyestaafu ameamua kurejea tena ulingoni. Bi mkubwa huyo ataingia dimbani akiwa na gari lake lile lile aliloliendesha miaka 50 iliyopita. Bronwyn Barrell akiwa bado kijana alishiriki mbio za magari kutoka hapa London hadi Mexico. Amekutanishwa tena na gari lake Austin Maxi na anajiandaa kushika usukani na kufuata barabara ile ile aliyopita miongo mingi iliyopita. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Ni Wembley hapa, ilikuwa mwaka 70 na kulikuwa na mbio za mashindano ya magari kuanzia jiji hili la London hadi Mexico. Wakati huo Sir Alf Ramsey alionyesha bendera ya kuanza mbio hizo. Sasa gari namba 20, kulikuwa na wanawake watatu tayari kuanza mbio hizo za maili 16,000.
We were going to be away for 6 weeks. It seemed like a lifetime, but it wasn't a lifetime, it was a flash.
Unaweza kuwa mbioni kwa muda wa wiki 6, lakini unahisi kama uko mbioni maisha.
And so there's us in our lovely green C&A dresses and red puffer jackets.
Hebu tuangalie hapo sisi na kanzu zetu nzuri za kijani na vikoti vyekundu.
And down the ramp.
Hapo tena tukaingia mbioni.
And we were starting our 20 April.
Wakati ule nilikuwa na nywele ndefu hata siwezi kuzimudu mara nyingine.
I had very long hair, so unmanageable, really.
Bora hata ningelizikata tu.
It was a stupid thing not to have short hair for that.
Walikuwa wamejiandaa kweli, wao binafsi na kifundi pia.
Tukaamua nguo zetu za ndani ziwe za karatasi. Zangu zilikuwa nyeupe, mwenzetu Tish zake rangi ya waridi na Tin zake rangi ya buluu. Hii iliturahisishia kwani tunazitupa, hakuna mambo ya kufua.
Haya sasa inaelekea tarejea tena, kwani yalifanyika takriban miaka 50 iliyopita. Hivi karibuni Brown amenunua gari yao ya awali walioipa jina Puff the Magic Wagon, na wako tayari kabisa kushiriki tena katika mashindano ya magari.
Tuko tena na gari yetu. Insikitisha, Tish hayuko tena pamoja nasi.
Najua angelipenda sana kushiriki tena kama awali, kama tutakavyofanya mimi na wewe.
Je, tuendeshe kidogo sasa?
Brown hakushiriki tena katika mashindano yote ya magari tangu miaka ya 70 ya mwanzo mwanzo, lakini hebu mwangalie, hata huwezi kufikiria.
Unaweza kuona kwamba Bron anatoka katika familia inayopenda mashindano ya magari, kwani anajiamini sana. Lakini pia unaweza kuona leo amekuwa akifanya makosa madogo madogo, na ndiyo maana amerejea kwetu ili kusawazisha hayo.
Mwezi Aprili wataendesha gari lao hadi Ureno, lakini wakati huu wakiwa na gari maalum za mbio za magari.
It's a bit more controlled because of health and safety.
Gari hizi zina udhibiti zaidi kwa sababu za afya na usalama.
You can't do what you used to do. We used to do rallies and have one night sleep in 5 days.
Huwezi kufanya vile ulivyokuwa ukifanya. Tulizoea kushiriki mashindano na halafu kupata nafasi ya kulala usiku mmoja katika kipindi cha siku 5. Hayo sasa hakuna tena.
Naam, huenda michezo ikawa imebadilika, lakini gari na hasa dereva wake, hebu mwangalie, anaonekana yuko imara kabisa. Tunamtakia heri Brownie. Suluma Kasim, BBC.
Na muda mfupi kutoka sasa tutakuwa na habari za michezo ambaye atatuendeshea atakuwa ni Peter Musembi, na miongoni mwa habari ambazo atatuletea ni goli la 100 la Luis Suarez katika klabu ya Barcelona. Mshambuliaji huyu kutoka Uruguay sasa anaingia katika vitabu vya Barca akiwa miongoni mwa wafungaji wenye kasi kubwa ya kutikisa Nyavu. Kama nilivyosema, Musembi atakuwa hapa na habari hiyo muda si mrefu kutoka sasa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, na sasa ni habari za michezo. Tuende kwake Peter Musembi. Peter, karibu sana.
Asante, shukran Salim. Na timu kadhaa zimesha wasili nchini Gabon tayari kwa michuano ya kombe la mataifa ya Afrika inayoanza kesho kutwa Jumamosi. Timu za karibuni kuwasili zilikuwa ni Zimbabwe na Cameroon. Uganda Cranes walicheza mechi ya mwisho ya kujinoa huko Abu Dhabi hapo jana, ambapo walifungwa 3-0 na mabingwa watetezi Ivory Coast. Mechi ya ufunguzi Jumapili itakuwa ni kati ya wenyeji au Jumamosi itakuwa ni kati ya wenyeji Gabon na Guinea Bissau mjini Libreville. Viwanjani waandaaji wamekuwa katika pilka pilka za kuweka mambo sawasawa. Tayari kuna hamasa miongoni mwa mashabiki nchini Gabon baada ya kupuuza wito wa upinzani wa kutaka kususiwa kwa mashindano kama hatua ya kupinga uchaguzi mkuu wa mwaka uliopita ambao ulizua utata. Algeria, mojawapo ya timu zinazoonekana zenye uwezo mkubwa wa kutwaa kombe la mataifa ya Afrika, imepata pigo. Watakuwa bila kiungo wao Saphir Taider ambaye imetangazwa ameondolewa kutoka kikosi kinachokwenda Gabon kutokana na jeraha la goti. Jeraha la Taider lilikuwepo lakini likawa baya zaidi alipogongana na mlinzi wa timu hiyo Remy Bensebaini kwenye mazoezi. Chama cha soka nchini Algeria kimesema nafasi ya Taider itachukuliwa na chipukizi wa miaka 19 Ismail Bennacer anayechezea Arsenal. Algeria kwa jina la utani Mbweha wa Jangwani walitazamiwa kuwasili Gabon jioni hii tayari kwa mechi yao ya kwanza siku ya Jumapili dhidi ya Zimbabwe. Timu zingine katika kundi lao ni Tunisia na Senegal. Basi tujikumbushe nani ni nani katika kundi lipi. Kundi A kuna wenyeji Gabon, Guinea Bissau wanaoshiriki mara ya kwanza, Burkina Faso na Cameroon. Kundi B kuna Algeria, Senegal, Tunisia na Zimbabwe. Mabingwa watetezi Ivory Coast wako katika kundi C na hapo watakuwa na kibarua dhidi ya Wakongomani, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Morocco na Togo. Uganda, Misri, Ghana na Mali zipo katika kundi D litakalofuatiliwa sana kutoka Afrika Mashariki. Tukiacha ya kombe la mataifa ya Afrika, mshambuliaji Luis Suarez alifikisha idadi ya magoli aliyoifungia Barcelona kuwa 100 na hivyo kuwa mmoja wa washambuliaji katika historia ya klabu hiyo wenye kasi kubwa ya ufungaji magoli. Alikuwa mmoja wa wafungaji Barcelona ilipowashinda Atletico Bilbao 3-1 mechi ya kombe la Copa del Rey. Amefikisha idadi ya magoli 100 ndani ya mechi 120 alizocheza. Wawili waliomzidi ni Mariano Martin ambaye alifikisha idadi hiyo ya magoli 100 ndani ya mechi 99 na Laszlo Kubala aliyetimiza magoli 100 katika mechi 103. Suarez kutoka Uruguay alijiunga na Barcelona mwaka 2014 kwa kiasi cha dola milioni 80 akitokea klabu ya Liverpool. Ni hayo katika michezo usiku huu. Salim, kisha mangapi magoli?
Asante sana Peter Musembi. Hiyo itakuwa ni taarifa nyingine ndefu zaidi. Sekta moja ambayo kibiashara inaelekea itanawiri licha ya kutojua hali itakuwa vipi baadaye mwaka huu wa 2017 ni safari za meli za kuvinjari. Zaidi ya watu milioni 25 wanatazamiwa kuvinjari mwaka huu na idadi ya abiria wanaofanya hivi kutoka bara Asia inaendelea kuongezeka. Carnival Cruises, kati ya kampuni kubwa zaidi za meli za kuvinjari duniani, wanatumaini watapata faida kubwa zaidi kifedha. Mariam Dodo Abdallah ana maelezo zaidi.
Zulia la rangi nyekundu kumkaribisha kila mgeni katika meli hii, Seabourn Encore, ikiwa imetia nanga Singapore kwa mara ya kwanza. Safari ya kuvinjari kwa meli ni jambo jipya Asia na huhusishwa na likizo kwa wale waliostaafu. Abiria wengi katika meli ni kutoka Marekani, Ulaya na Asia. Meli hii, kulingana na kampuni ambayo inaimiliki, ni kati ya meli bora zaidi ya starehe duniani na imo katika safari yake ya kwanza barani Asia, na ni soko kubwa mno la biashara hii ya meli za kuvinjari. Na Uchina inaangaziwa zaidi licha ya kasi ya kustawi kwa uchumi huko kupungua.
Asia is a
Soko la Asia ni kubwa mno. Sehemu kubwa haijafikiwa, hasa Uchina. Inakisiwa ni watu milioni 135. Watalii katika miji ya Uchina hasa wanalifanya taifa hili kuwa la kitalii. Australia ni kati ya masoko yanayostawi kwa kasi na inakisiwa kuwa ni asilimia 20 kwa mwaka katika miaka 10 iliyopita.
Lakini sio wakati wote mambo yamekuwa laini. Kwa Kwani miaka michache iliyopita zaidi ya watu 30 walifariki baada ya meli moja iliyomilikiwa na Carnival Costa Concordia kubingiria na kuzama. Kampuni ya Carnival ililaumiwa kwa kukanusha kuhusika na ikatumia muda wa miaka mingi katika kujijengea sifa tena.
We learned some things from it.
Tulijifunza mambo kadha kutokana na hayo. Baadhi ya mambo hayakuhusika na mkasa huo, lakini tulijifunza kwa kuchunguza kwa karibu na katika kila tukio ambalo nusra ajali ifanyike baharini kote duniani. Na tangu wakati huo tumeimarisha mifumo kadha ya usalama katika meli.
Anyway.
Masuala ya usalama inaelekea hayajadumaza matumaini ya sekta hii kustawi, na meli mpya zisizopungua dazani moja zinatazamiwa kujitokeza baharini mwaka huu, huku faida ikiendelea kuongezeka. Lakini kuwapata abiria wapya na haswa wa umri mdogo huenda ikawa ni changamoto. Mariam Dodo Abdullah, BBC, Nairobi.
Naam, na sasa ni tusome ujumbe wako ambao umenitumia kuhusiana na swala la unywaji pombe. Ndugu za Afrika Mashariki wanajiandaa vipi, wanatazama vipi tatizo hili? Na Henry Yotham umeniandikia wewe, unasema nchi za Afrika Mashariki hazina mpango wowote wa kukabiliana na unywaji wa pombe kwa kiasi kikubwa kwa vijana, kwani wanatumia pombe aina za viroba. Charles wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anasema swala la unywaji pombe kwa vijana ni muhimu sana kulishughulikia, hasa hizi pombe haramu za bei ya chini. Godfrey Nyangero anasema Tanzania pombe huchangia sana pato la taifa kwa kulipa kodi. Naweza kuendeleza mjadala huu kwenye Facebook na hata vile vile pia kwenye Twitter. Naam, na nikwambie kwamba habari zaidi unaweza kuzipata kwenye tovuti yetu bbcswahili.com. Vile vile matangazo yetu ya radio yanapatikana katika tovuti hii na hata matangazo ya TV unaweza kuyapata mara baada ya matangazo haya kumalizika kwenye tovuti yetu bbcswahili.com. Vile vile tupo kwenye Facebook kama unataka kupata taarifa mbalimbali katika ukurasa wetu huo unaingia na kulike na unakuwa unapata habari mara zinapotokea. Vile vile tupo kwenye Twitter, unaweza kutufollow kwa kubonyeza follow kwenye Twitter yetu hiyo BBC Swahili. Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu.
Kutana kesho sana wakati kama huu. Mimi ni Peter Musembi.
Salim Kikeke, alamsik.
Zilikwenda.